Kwanza wenye wako na kazi sasa. Amen. Yaani umeajiriwa kazi, pesa yako unaipata vizuri, lakini ikiingia kwa mikono yako magonjwa inatokea from nowhere. From nowhere. Najua kwamba hakuna mtu hapa nilimwambia akapata miracle money ikakosa kufanya kazi ya maana. Najua hiyo sijawahi ombea mtu apate miracle money akakosa kufanya kitu ya maana. Nasikia wengine wanasema nilinunua mbuzi, sijui nini, nilinunua ng'ombe, sijui nilijenga, sijui nini. Hiyo ndio nasikia. Ile roho ya nyumbani inayokamata hizo pesa, inayojua kwamba uko kazini, ninaomba leo hii hiyo roho itoke. Hiyo roho itoke, uchawi ishe kwenu, angalau pesa yako ianze fanya nini? Kukusaidia. Nitakuombea leo kwa lazima, hata kama hutaki kuombewa, nitakuombea kwa lazima, nitakuwekelea mkono kwa lazima. Hata kama hutaki mkono yako ikuguze, leo itakugusa kwa lazima. Kile kiko ndani yako kiingie ndani yako. Roho iko ndani yako iwe ndani yako. Uwe na ndoa kwa heshima bila kisirani. Mke wangu tangu turudiane, tuongelee mambo ya kurudiana, sababu nikianza kuongelea mambo kabla tuoane, vile tulioana, nitakuelezea tulipigana, tukafukuzana, tulitukana. Lakini tangu turudiane hakuna siku nimemfanyia hivi. Sababu mara ya kwanza tulioana gizani, sasa tukabidi kuoana vizuri kwa madhabahu. Hakuna siku nimemfanyia hivi. Sisi tunachezanga, inaitwaje ile? Ile paprifani. Paprikani. Paprikani. Yeah? Inaitwaje? Papric. Oh, papric fan. Papric fan. Amen. Sisi ndoa yetu inakaanga hivyo ya watoto. Hata usipeleke kichwa kwa ndoa yako. Unanielewa? Siku moja nikaambia mke wangu, nataka nikuache. Alisema unajua nini? Ushinde, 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 ushinde sana shetani. Ushinde, ushinde, ushinde. Mpaka kamaliza ushinde sana shetani. Mpaka sasa sahau. Huwa anamkumbusha. Bwana Yesu asifiwe. Unajua nilimuongelesha hivyo nikataka kujua anasemaje. Ile roho iliyokuwa ya kwanza imetoka ama bado iko? Kumbe mtu akizaliwa mara ya pili huwa anakuanga vizuri kabisa. Ninapanga nitawapeleka mtoni. Napanga kuwapeleka mtoni. Najua kwamba wengine watakunywa maji. Napanga kuwapeleka mtoni. Si mimi nilipelekwa mtoni na babangu Ezekiel. Napanga kuwapeleka mtoni niwabatize. Si babangu Ezekiel alinibatiza? Kwa nini wewe nisikubatize? Si mimi ni baba yako? Basi nitakupeleka mtoni. Haya. Nimemaliza kuhubiria matajiri. Sasa wacha nihubirie masikini. Matajiri nipe ruhusa nihubirie masikini. Masikini ni huyu anatafuta kazi kuanzia Januari mpaka Januari. Hapati. Baba songeze hiki. Kama hapo kuna jua.